Ili ndugu yetu, kaka yetu Hamisi Yusuf Pele ashinde uchaguzi wa tarehe 8, lazima wanakwahani wote tujitokeze mapema kwenda kupiga kura. Nimeambiwa mkakati huu mapema kabisa, ikifika saa 4 watu wote wa Kwahani wamemaliza kupiga kura. Naomba nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, tuhamasishaneni twende tukampigie kura ya ndio ndugu Hamisi Pele. Lakini la pili, suala zima la usalama, ulinzi na usalama wa eneo letu, na kuombeni sana tuwe watulivu. Tukimaliza kupiga kura turudi nyumbani, twende tukafanye shughuli zetu. Wale mnaojitia hina kushangilia, endeleeni kujiweka hina. Wale mnaojipamba, jipambeni kujiandaa na kusherehekea ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wanakwahani, wenzetu wameutia mpira kwa pani. Hili jambo ukilitizama hivi unaweza ukaliona jambo la kawaida. Nilikuwa naangalia reference au Pele duniani wako watatu tu. Yuko Pele Brazil, yuko Pele Ghana na yuko Kwahani. Kwa hiyo wamejua kabisa wakija hapa wanakuja kushinda. Na hii ni message kwa 2025. Mtayasikia mambo kama haya sana, na mimi niwahakikishie wana CCM wa jimbo la Kwahani, uchaguzi wa mwaka 2025, Mungu akitujalia uhai, Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa kishindo kikubwa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hakuna wa kumzuia Dr. Hussein Mwinyi asiwe rais nchini. Kazi ni kubwa, kila mmoja ameiona. Sasa hivi kilichobaki ni kutafuta mambo mengine ya ajabu ajabu. Hatujababaika na hilo, na sisi hayo tunayowacha hayo ni maneno ya kanga. Maneno ya kanga unaandika tu, kila unalo asema na ili pia kasema. Sisi hatushughuliki na hayo. Dr. Mwinyi amewashika pabaya, tutaendelea mpaka 2025 na pale tutamchagua tena Dr. Mwinyi mpaka 2030.
2025 tuna Rais Mwinyi.
Wameanza kutisha, wanajaribu kutoa maneno makali kidogo, unatisha tisha. Tunawaambia mwanamme hatishiwi nyau. Sisi tuko imara, Chama cha Mapinduzi kiko imara na tunaendelea kushinda. Na niwahakikishie, sijui kama watatia mpira kwa pani au watatia mpira pahala pengine 2025.
Basi leo nawaambia maneno yenu sijali, mtabaki hivyo hivyo, ya kwangu yaninyokea.
Nimalizie, tuendelee kumuunga mkono Dr. Hussein Mwinyi, tuendelee kumuunga mkono Dr. Samia, lakini tuendelee kuimarisha amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Wana Kwahani na Wazanzibari tusichokozeke, tuhakikishe tunalinda amani ya nchi yetu, tunakwenda kwenye uchaguzi kwa salama, tunafanya shughuli zetu kwa salama, tuweze kutekeleza miradi ya maendeleo, tuweze kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.